Moment yangu ni mashabiki jinsi walivyokutokea, lakini from the legend side, Mrisho Ngassa na Victor Wanyama, sijui nyinyi zile outstanding moments zenu kando na timu ya taifa pia, unaweza include timu ya taifa pia.
Yes. Na Victor.
Okay, mimi naweza sema ndio hiyo turnout ya fans kuja kwa viwanja, alafu na pia Kenya kupiga Morocco ilikuwa ni huge sana. Nafunga Morocco na one man down kutoka kipindi cha pili mpaka 90 minutes. It's not easy, si kazi rahisi. Kwa hivyo hiyo mimi kwangu hiyo ndio highlight yangu ya tournament.
Sijui ulikuwa wapi hiyo siku?
Hiyo siku nilikuwa naionea nyumbani kwa TV, singeweza fika stadium, kwa hivyo nilikuwa nyumbani nikionea kwa runinga.
Ndio, kweli. Na Mrisho, wewe outstanding moment kwako, kitu ambacho utakumbuka hii tournament tangu hadi wa sasa?
Ngassa.
Kwanza kitu ambacho cha kukumbuka ni mechi yetu ya ufunguzi ambao tuliweza kushinda pale nyumbani, na pia Mheshimiwa Rais aliweza kuleta mashabiki wengi sana kwa hamasa yake na pia kutupa sisi wa Tanzania kile kitu ambacho tunakitaka katika ulinzi na kuhakikisha kwamba kila mtu kaja salama na kaondoka salama, na watu walijaa kwenye uwanja.
Yes.
Kwa ni kitu ambacho kiukweli najivunia katika nchi yangu ya Tanzania.
Ni kweli kabisa. Victor Wanyama, uliona rais amekuja, rais wetu Daktari William Ruto aliweza kusema kwamba wachezaji ukishinda unakulishwa pesa fulani, mkifanya hivi unapewa nyumba. I'm sure that is something, of course, enzi zetu, enzi zenyu zile haikuwepo na sasa ziko. What does that now mean to football in Kenya sasa hivi?
It means a lot kwa vile mchezaji, unajua kitaka matokeo kwa wachezaji pia motivation is a big part of it. Kwa hivyo the motivation that the president promised the players was huge, and the players really turn their game up, and they showed why they deserve what they got from the president. So naweza mshukuru President, rais wetu kwa kile alichofanya, na pia naweza kuhimiza isiwe tu ni hapo tu, iendelee katika pia spoti zote za nchi yetu hii, aweze kuendelea kusupport sports in this country, na tutafika mbali na Kenya itaonekana katika spoti duniani.
Kweli. Mrisho, Duncan, Mrisho pia kwenye najua Rais Samia Suluhu pia alikuwa aliwadokezea vinono vinono. Umesikia nini wakisema nini kuhusu zile vinono vinono? Aongeze ama apunguze ama ajaze?
Kwa sababu mpira ni mchezo wa hamasa, na hamasa alikuwa anatoa Mheshimiwa Rais ni nzuri sana, imeweza kutufikisha sisi katika grupu kuwa washindi wa kwanza. Sema tumeenda katika robo finali, Mwenyezi Mungu hajapenda, lakini vijana wa kweli walitoka vizuri na inatakiwa iweze kuongezwa hata katika ngazi ya hizi za vilabu wanaocheza mashindano makubwa, hususan rais pia ana support. Kwa hiyo kama kipindi hichi ameweza kusupport na vijana kweli walikuwa wanacheza kwa hali ya nguvu kabisa kuweza kufanikiwa kuweza kuchukua kombe, lakini Mungu hajapenda.
Najua itafanyika siku nyingine. Duncan, kwako
Naona taji liko hewani. Kwa hivyo labda kwa wale ambao ni brand ambassadors ndio tunao wawili.
Yes.
Kwa hivyo kama kuna swali ambalo mtu anataka ajibiwe, basi ndio the right people are here.
Ndio. Exactly.
Umbo la taji, labda Victor Wanyama, mkiwa wawili mtueleze tu umbo la taji na the idea behind the title.
Yes.
Nafikiria.